Yangu, sioni kwamba ni sahihi kwa timu yenye historia ndefu na ya maana kama ya Yanga kumilikiwa na mtu binafsi. Sambamba, sioni mantiki au sioni uhalali wa timu kubwa kama Yanga kuwa na mfadhili, kwa sababu naamini ufadhili ni mlango wa nyuma wa kumiliki. Timu ya Yanga ni timu ya wanachama wa mamilioni kwa mamilioni. Haiwezekani mtu mmoja, mtu binafsi akamiliki timu yenye historia ndefu yenye wanachama wengi kama Yanga. Njia sahihi ya Yanga kujiendesha ni kuendelea kuendeshwa na wanachama wake wote kwa mamilioni. Njia sahihi ya kuipatia timu ya Yanga pesa za kujiendesha ni kupitia michango ya wanachama wake, kupitia udhamini wa makampuni kutangaza bidhaa zao na kupitia kwa njia za kupata collection za watu wanaoingia kuangalia mechi. Njia nyingine ni katika kuuza bidhaa zake kama vile jezi na kadhalika. Unapokuwa na mdhamini katika timu kubwa yenye ushawishi mkubwa kama Yanga, unainyima Yanga hata fursa ya kupata mdhamini katika uwanja wa sawa. Manake huyo anayefadhili ndiyo atakayeamua mdhamini anakuwa naye. Ili tuwe na mfumo endelevu, lazima tuendelee kuiendesha timu yetu kwa kupitia michango ya wanachama wake, na tuendelee kuweka uwanja sawa ili wadhamini waweze kujitokeza na kudhamini timu hii, na pia uangalie mfumo mzima wa kutangaza mechi hizi kwa TV mbalimbali ili timu zenyewe ziweze kupata mapato ambayo yanaendana na umuhimu wa timu hizi.